بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن بدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita min adhkar as-salah, na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال ومن أدعية السجود كذلك. Aendelea kutaja adhkar zinazofungamana na sujud katika swala. قال ما رواه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده: اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، أوله وآخره، وعلانيته وسره. قوله صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي ذنبي كله، أي ذنوبي جميعها. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamee madhambi yake yote. Fa innal mufrada idha udhifa ya'ummu dhanbi, akaziegemeza zile dhambi kwa nafsi yake, bimaana dhambi zote ambazo atakuwa mtu amefanya zaingia hapa ndani. Qala thumma inna at-ta'mima wash-shumula fi hadha ad-du'a ليأتي طلب الغفران على جميع ذنوب العبد ما علمه منها وما لم يعلمه. Asema kisha huku kuenea katika hii dua ili kupatikane kule kuomba maghfira kutokamana na dhambi zote alizozifanya mja, zile anazozijua na zile asizozijua. Mtu aweza kushangaa kuwa mtu aweza kufanya dhambi bila ya kujua. Naam, yawezekana mtu akawa amefanya dhambi na hajui, bali yawezekana mtu amali yake yote waliyadhu billah kuanguka bila ya kujua. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, fi sura al-Hujurat. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kitu gani kilichopelekea amali zake mja katika hii aya kupondoka? Ni jambo la kunyanyua sauti yake juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa hii ni maasi katika kabair dhunub, si kufru, lakini tizama, subhanallah, kuna baadhi ya kabair dhunub ni sababu ya mtu amali zake kuanguka, naudhu billah. Kwa hivyo yawezekana mtu kufanya kosa bila yeye kujua ikawa ni sababu yeye kuangamia, waliyadhu billah. Na maneno ya Mtume salama, inna ar-rajula la yantiqu au la yatakallamu bil kalima la yulqi laha balan. Mtu aweza kuzungumza kalima hata hakuingia kwenye akili yake kuwa ni kubwa. Yahwi biha fi jahannama ma baina al-mashriqi wal maghrib, ya sababu yeye kuingia ndani ya moto wa jahannam ukina wa baina mashariki na magharibi. Na katika roho nyingine 70 kharifa, atumbukizwe ndani ya moto wa jahannam umbali wa miaka 70 kwa kalima moja mtu. Kwa kuna haja ya mja kumuomba Allah maghfira kwa dhambi anayojua asiyojua. Hata sasa iwe kaa, nani ambaye akumbuka makosa aliyofanya miaka 10 iliyopita? Bali aliyofanya miaka 10 iliyopita nani akumbuka? Hakuna mtu akumbuka. Lakini subhanallah, siku ya kiyama wakati watu watakapopewa vitabu vyao na kufungua vile vitabu, ndio wako wale watakaosema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha.
Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Sasa pale kile unachokisoma ni kweli, mimi nilifanya, wakumbuka sasa ni kweli, kweli hii nilifanya. Kwa kuna haja mja kumuomba Allah kikweli maghfira kwa yale anayojua na yale asiyojua sana tena, sababu waweza kuwa kuna dhambi ulifanya wewe ukasahau. Subhana rabbak la yashu wala yanam wala yansa la yadhillu rabbi wala yansa, kama vile Firaun alipoambiwa na Musa. Kwa hivyo hapa ndani yake kuna kumuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na madhambi yote, la siyama wal maqamu maqamu du'a wa tadarru' wa idhhar al-ubudiyyah wal iftiqar. Haswa haswa hii ni sehemu ya dua na kunyenyekea kwa Allah na kudhihirisha mtu kuwa ni mhitaji kwa Mola wake, ni fakir, ni mja wake, ni mtumwa wake. Fanasaba dhikra al-anwa' allati yatubu al-'abdu minha tafsilan. Hapa imenasibiana vizuri sana katika hii dua kuwa mja ataje kwa kupambanua kile anachokiomba. Walihadha qala diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu, yani hata ile dhambi iliyofichika kiasi gani, daqiq au ya mwanzo mpaka ya mwisho, ndiyoifanya kwa wazi na ndiyoifanya kwa siri. وهذا أبلغ وأحسن من الإيجاز والاختصار. Katika kuomba maghfira hii ni bora zaidi kuliko lau kama mtu atasema Allahumma ighfir li dhunubi basi peke yake. Hii ni bora zaidi. Qala thumma inna baina as-sajdatayn ruknan la budda minhu fi as-salah. Kisha baina sajida ya kwanza na ya pili kuna nguzo pia pale, ni lazima uitekeleze nguzo hii katika swala. Wa hiya aljilsatu baina as-sajdatayn, kile kikao baina sajida mbili pia ni nguzo katika nguzo za swala. وقد شرع فيه من الدعاء ما يليق به ويناسبه. Subhanallah, pia katika sehemu hii tumewekewa dua ambayo yalingana na hii sehemu. وهو سؤال العبد المغفرة والرحمة والهداية والعافية والرزق. Na ni mja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira na rahma na hidayah na kuafu kutokamana na kila aina ya balaa na kuruzuku akufanyia sahali na wepesi riziki yako. Fa inna hadhihi al-umur tatadhammanu jalba khairi ad-dunya wal akhirah. Ukiangalia haya mambo yaliyotajwa hapa ndani yake yamekusanya khairi ya dunia na akhirah. Kadhalika wadaf'a ash-shururi fihima, na mtu kuwekwa mbali na kuhifadhiwa kutokamana na shari fi dunya wal akhirah. فعن حذيفة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين، Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisema baina sajida mbili, rabbi ighfirli rabbi ighfirli. Rawahu Abu Daud. Hii ni moja katika hizo adhkar, kuwa akariri neno rabbi ighfirli rabbi ighfirli. أي أنه صلى الله عليه وسلم يكرر هذا الدعاء بين السجدتين لا أنه يقوله مرتين فقط. Hapa imaanisha alikuwa akisema mara mbili, la, alikuwa akikariri rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli peke yake. كذلك وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول بين السجدتين اغفر لي وارحمني واجبرني وعافني واهدني وارزقني. Pia hii ni katika adhkar za kikao baina sajida mbili, Allahumma ighfirli warhamni wajburni wa'afini wahdini warzuqni. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. وسؤال المغفرة فيه الوقاية من شر الذنوب. Na kumuomba Allah maghfira ndani yake mna kujitokamana na shari ya madhambi, kwa sababu madhambi yana athari yake mbaya sana, na hakuna umma ulioadhibiwa kwa sababu ya madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala sema fakullan akhadhna bidhanbihi, Kila mmoja alipatilizwa kwa ajili ya makosa aliyofanya mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu bila kuwaonya. Wama ahlakna min qaryatin illa laha mundhiruna dhikra wama kunna dhalimin. Kwa kila umma walioadhibiwa mwanzo walitumiliziwa mwonyaji kuwakumbusha. Allah asema wama kunna dhalimin, hatukuwa ni wenye kuwadhulumu. Allah hamdhulumu yoyote. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, watu wenyewe ni wenye kujidhulumu nafsi zao. Wa subhana rabbak, angalia ibada ya swala sehemu ngapi Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sehemu za kuomba maghfira. Na hapa ndio tuona siri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba kuwa muonaje mtu akiwa nyumba yake iko karibu na mto, yaghtasilu fiha khamsa marat, aoga katika ule mto mara tano, ayabqa fi badanihi shay'un, yani min ad-daran, atabakia na uchafu wote huyu? Masahaba akamwambia la ya Rasulullah. Akapiga sasa, huu ndio mfano wa salawat al-khams. Ukiangalia siri yake utakuta kule ndani ya sala kuna sehemu nyingi sana umuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akikutakabalia maghfira hayo ndio wajisafisha kutokamana na madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutusamehe, wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah yuataka kwa wale ambao watamuomba msamaha atawasamehe. Wewe tizama, subhana rabbak arhamur rahimin, mpaka katika yule mja ambaye ni mkosefu, amekosea sana, kafanya madhambi balaa, Allah asema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Bado Allah muita nani? Abdi. Qul ina asrafu ala anfusihim, waja wangu, na wewe umemkosea, wafanya maasi, wafanya madhambi, bado Allah kuita qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sababu mtu huweza akafanya madhambi mpaka akasema kweli mimi naweza kusamehewa, kama katika hadithi ya yule aliyeua watu 99, hali min tauba, azunguka auliza mimi kuna tauba kweli nitasamehewa? Naam, hata wale waliowaua vipenzi vya Allah, ashabul ukhdud, Allah subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, kisha sema nini? Thumma lam yatubu, bimaana law tabu lataba Allahu alayhim. Fasubhanallah ma arhama. Lakini wangapi ambao wazingatia hili? Na leo kuna baadhi ya watu wakatishana tamaa na rehema za Allah. La, maadamu wewe uko hai una nafasi ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakukubalia maadamu umetubia kikweli kwake. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hata shirk na kufru, maadamu uko hai ukitubia Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Dhambi hizo Allah hazisamehe ikiwa mtu atakufa nazo, lakini maadamu uko hai, kafiri akisilimu khalas, Uislamu wafuta yote aliyofanya huko nyuma. Na mushrik akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala akarudi kwa Allah, Allah amsamehe. Qala wa su'alu ar-rahmati fihi tahsilu al-khairi wal-birri wal-ihsan. Kule kumuomba Allah rahma, mwanzo maghfira, uweko mbali na shari ya madhambi. So madhambi yana shari, na ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala rahma, maana yake upate khairi, ndani yake kuna khairi na wema. Wa su'alu Allah an yajburahu fihi saddu hajatihi wa jabru kasrihi. Tulisema kuwa maana ya jina Al-Jabbar ni yule ambaye humkusanyia mja mambo yake kwa rehma zake, akamuunganishia mambo yake yakatengenea. Ndio maana jina Al-Jabbar, pamoja na kuwa ndani yake pia labeba maana Al-Jabbar, yule mwenye nguvu ambaye huwalipiza na kuwaadhibu wale wanaomuasi subhanahu wa ta'ala. Lakini hili jina Al-Jabbar maana yake ya pili ni kuwa anayekusanya Yani anna su'alu Allah an yajburahu fihi saddu hajatihi, kule kumuomba Allah wajburni, maana yake akukidhie haja zako zote na akufunikie zile haja ulizonazo. Wajabru kasrihi, ikiwa kuna mahali amevunjikiwa na mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala amuunganishie. Wa an yarudda alayhi ma dhahaba min alkhairi wa an yu'awidhahu, ile khairi ambayo pengine imemuondokea Allah subhanahu wa ta'ala amrudishie au ampe badala yake. Wa su'alu al-afiya wa su'alu al-afiyati fihi as-salamatu min al-afati wal-fitani والنجاة من البلايا والمحن. العافية. Na hii ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelekeza ammi yake Al-Abbas kumuomba Allah sana. Al-Abbas alikuja kwa Mtume sallallahu ya Rasulullah, alimni duaan ad'u Allah biha, nifundishe dua nimuombe Allah. Qala salillaha al-afiya, muombe Allah al-afiya. Afia maana yake nini? Asema fihi salama min al-afat wal-fitan wan-najah min al-balaya wal-mihan. Ndani ya kuomba afya katika hii dua waafini, maana yake wamuomba Allah akusalimishe kutokamana na maangamivu na kila aina ya fitna, na akuokoe kutokamana na kila aina ya balaa hapa duniani na kesho akhira. Al-Abbas alirudi mara ya pili kwa Mtume, samia Rasulullah alimni duaan ad'u Allah biha, kama ameona ile dua ni ndogo, labda pengine atampa nyingine. Qala ya Abbas ya amma an-nabi sallallahu alayhi wasallam salillah al-afiya fi dunya wal akhirah, muombe Allah afia fi dunya. Na ndio maana ukaona katika dua adhimu ya Lailatul Qadr, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muombe Allah afia, kwa sababu akikupa hili Allah, basi wewe uko salama kutoka maana kila shari fi dunya wal akhirah. Angalia maneno ya Mtume sallam, kitu kimoja tu, neno moja tu, lakini ndani yake limebeba maana kubwa sana. وسؤال الهداية فيه التوصل إلى أبواب السعادة والفلاح في الدنيا والآخرة. نكمومب الله هداية واهدني, ndani yake muna mtu kufikia milango ya saada ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Sababu hidayah ndiyo njia ya mtu kufaulu, na si kila mmoja ameikosa hidayah kwa kutoijua, na ndiyo maana wamuomba Allah akuongoze. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote mmepotea isipokuwa wale ambao mimi nitawaongoza, basi niombeni mimi hidayah na mimi nitawaongoza. Kwa hivyo alfadhl yarji' ila Allah wahdahu la sharika. Mja asijione kuwa ana jambo amelifanya kubwa. Mwanzo hii katika muhbitatul a'mal, alimtinanu ala Allah, kuwa mtu ajiona amemfanyia fadhila Mola wake kwa kuwa yeye ameifuata haki na yumwabudu Mola wake, amesimama misimamo ya sawa sawa, akaona kuwa amfanyia fadhila Mola wake. La, bali fadhila yote yarudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila yote yarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala humfanyii chochote wewe Allah subhanahu wa ta'ala ukajiona eti wewe umfanya, la, kwa maslahi yako wewe mwenyewe. Allahu ghaniyun anna, hana haja na sisi. Ya ayuha nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Nyinyi ndio mumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana utaona Ibrahim alayhi salatu wassalam kwa amri ya Allah ajenga al-Kaaba. Allah asema wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kuna siri gani ya kuwa Ibrahim ajenga nyumba ya Allah kwa amri ya Allah, Kisha muomba Allah taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wallahi si chochote isipokuwa aonyesha udhaifu aliyokuwa nao mwanadamu, kwa sababu hii amri ya kujenga ile nyumba tukufu ni fadhila kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa bado mimi sijafanya, subhanallah, Ibrahim ni kama kusema mimi sijafanya chochote hapa, bali nafanya jambo ambalo Allah amenifadhilisha nalo nilifanye, na bado najiona kuwa katika hili jambo na nini, na taksir, na muomba Allah anitakabalie. Hakuna kujipiga kifua hapa kuwa mimi mmejenga msikiti, mimi mmefanya. Watu wanajenga al-Kaaba na wasema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mtu aweza kujenga msikiti, tena msikiti wenyewe alhamdulillah ala kulli hal, kisha akajipiga kifua pale na pale msikitini, akikosana na mtu utajua kama mwenye msikiti yuko pale, utajua maanake atazungumza aona kama ambaye amemfanyia fadhila mtu. Hebu chunga, wallahi waweza kuzungumza neno isikubaliwe amali yako chochote mbele ya Allah. Mtu asijione kuwa amefanya amali na nini. Muombe sana Allah hidayah, muombe sana Allah hidayah. Na kila unavyofanya jua kuna muhbitatul a'mal. Masala si masala ya kufanya, watu waweza kufanya, lakini masala ni kuchunga zile thawabu zako zisipotee. Hapa ndio kuna kazi. Kazi si kufanya amal. Amal waweza kuifanya ukaiharibu baada ya miaka 20. Angalia, waweza kufanya amal siri baina yako na Allah, baada ya miaka 20 30 ukakaa na mtu ukamwambia, wajua siku fulani nyuma huko niliwahi kufanya amal fulani. Allah akaiondoa ile amal kutoka katika siri akaiweka katika diwani al-alania. Si siri tena sasa baina yako na Allah, sasa ishakuwa alani. Sasa kule kwenye alani ya kule sasa itapimwa kulingana na nia yako. Kwa nini ulisema? Ulisema kwa sababu ambayo ya kisheria. Kwa mfano labda watakumuhimiza ndugu yako afanye amal, ama ulisema kwa sababu ya kujisifu ili uonekane umefanya. Ujue ile amali uliyofanya miaka 20 iliyopita leo waja kuivunja. Hauna tena kitu mbele ya Allah. Haya mambo yatuzunguka Sheikh. Watu wafanya amali, tufanya amali, lakini kazi kubwa iko katika hifdhul amali min al-ihbat. Ile amali uliyofanya kuihifadhi kutokamana na kuharibika. Hapa ndiyo palipokuwa pawatatiza watu wengi katika watu wema wengi. Walladhina yu'tuna ma atau katika Qur'an, wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Aisha radhiyallahu anha alimuuliza, ya Rasulullah, hawa wanaokusudiwa hapa nani? Ahumu alladhina yaznun wa yasriqun wa yaf'alun wa yaf'alun? Qala la ya ibnat as-siddiq, si hao, bal hum alladhina yusallun wa yasumun wa yaf'alun wa yaf'alun thumma yakhafuna an la yuqbala minhum. Hawa ni wale waswali, wafunga, wafanya amal, kisha wachelea na waogopa isije amali zao zisikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Wallahi kuna watu watakwenda mbele ya Allah wakute jambo ambalo hawakulipigia mahesabu. Kwani ni nani ambao watu wa kwanza watakaotumbukizwa ndani ya moto wa Jahannam? Miongoni mwa watu wa kwanza, awwalu man tusa'aru bihim an-nar, nani? Mujahid, alim, na watatu mutasaddiq. Huyu alim ambaye alijifunza ilmu au qari al-Qur'an, alisoma Qur'an akaifundisha, ataitwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi katika hii dunia alikuwa tuonana kwa yule mashallah min ahsanin nas, hakuna mfano wake, mashallah, hafidhul Qur'an, yuwasomesha Qur'an, yafanya nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu arda alikuwa akisoma wakati mwingine akipoteza fahamu kwa hofu anayokuwa nayo, yatisha sana. Allah atamkumbusha neema zake alizomneemesha. Wakumbuka wewe nilikupa neema hii na hii na hii, ulifanya nini? Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im.
Hii neema ulifanya nini? Na hii ni katika neema kubwa. Ya Rabbi, qara'tu fika alquran wa 'allamtu fika, qala la, inma qara'ta liyuqal qari faqad qil, au ta'allamta liyuqal 'alim faqad qil, thumma ya'muru bihi fayushabu bihi ala wajhihi ila an-nar. Kisha amrisha buruzwe kwa uso wake na malaika wamtie motoni. Mwingine mujahid, mujahid fi sabilillah, ambaye watu walikuwa wakizungumza sema mashaallah fulani bwana alikwenda hakurudi tena bwana. Mujahid fi sabilillah atakumbushwa mbele ya Allah, wakumbuka nilikupa neema ya jihad fi sabilillah, alikwendaje? Asema sikuacha njia katika njia zao isipokuwa nilitetea dini yako. Nifaqala la bal fa'alta dhalika liyuqalu jari, liyuqalu shujaa. Wewe uliyafanya yote haya ili watu waseme fulani mashallah alikuwa shujaa yule, alikuwa na jur'a, jasiri, haogopi. Faqad qil thumma yu'maru bihi fayushabu ala wajhihi fi an-nar. Na watatu sahibul amwal, Allah amempa neema ya mali, atamkumbusha pia, asema ma taraktu sabilan min subul alkhairi illa anfaqtu fika ya rabbi, hakuna njia ya khairi isipokuwa mimi nilitoa kwa ajili yako ya rabbi. Allah subhanahu wa ta'ala la, subhanallah, la bal fa'alta dhalika liyuqalu jawad karim, wewe ulifanya ili watu waseme fulani hakuna mkarimu kama yeye, mkarimu sana. Faqad qil thumma ya'muru bihi fayushabu ala wajhi fi an-nar. Fasubhanallah, hao watu watatu wote katika macho ya watu hapa duniani walikuwa ni watu waliofanya kheri kubwa, lakini je, amali yao ilihifadhika kutokana na ihbat? Almuhim, mja atakana muombe sana. Haya yote tuwazungumza isije mtu akaingiwa na ghurur katika nafsi yake. Ile ghurur inayokuingia tu ukajiona umefanya jambo kubwa, yatosheleza kukufanya wewe amali yako fanya nini, iharibike. Mtu achunge sana, ajiangalie sana moyo wake wakati anapofanya amali. Ni jambo zito, ni zito sana. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ana maneno mazuri sana akizungumzia wale wanaosema kuwa mimi nimefunga Arafa, nishasamehewa mwaka uliopita na mwaka utakaokuja, na alafu itakuja Ashura nitafunga pia nitasamehewa mwaka mmoja, itakuwa miaka maisha yangu mimi nasamehewa miaka mitatu. Ya akhi, mwanzo fikirie inkubaliwa, yalla yalla inkubaliwa. Alafu ili yale maghfira uyapate, ile ibada lazima iwe kamili. Ikiwa ina mapungufu, na huku pia katika maghfira upate upungufu katika maghfira. Kwa nini? Kwa sababu ibada yenyewe ina mapungufu. Mapungufu mangapi tunayo katika ibada tunazifanya? Kisha sasa kuna vile vibatilishaji vya amal. Je, umesalimika navyo mpaka iwe imekubalika? Mpaka mtu awe na jur'a kusema kuwa ni miaka nishasamehewa? Nani aliyekuambia? Wewe fanya amal, muombe Allah na ujijue humfanyii fadhila Allah subhanahu wa ta'ala, ili liweke katika akili yako daima. Usijipige kifua kuwa mimi nafanya, mimi nafanya. Wewe fanya nini ya akhi? Fanya nini? Kuna watu wamefanya zaidi ya vile wewe ulivyofanya na hawaoni kuwa wamefanya chochote. Hawaoni chochote. Nenda kasome siyar ya salafu salih radhiallahu ta'ala alayhi, na hofu waliokuwa nayo juu ya amali zao kuharibika. Mtu aogopa kuwa sijakenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote kilichokubaliwa mbele ya Allah. Nasoma aya wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Kesho mtu aenda kuona kitu ambacho hakukipigia mahesabu, na sallallahu alaihi wasallam. Almuhim ni kukumbushana katika sual alhidayah. Daima mtu amuombe Allah hidayah sana, ili iwe ni sababu ya saada na kufaulu kwake fi dunya wal akhirah. Wa sualu rizqi fihi nailu ma bihi qawamu albadani min at-ta'ami wash-sharab wama bihi qawamu ar-ruh min al-ilmi wal-iman. Na kumuomba Allah na kusema warzuqni, wamuomba Allah akupe riziki. Na hapa kuna kumuomba Allah kile ambacho chakimu mwili wako katika chakula na kinywaji ili ubaki hai, sababu ukikosa hii riziki ni sababu ya mtu kuangamia. Kadhalika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe atakupa kile ambacho Kitakuwa ni sababu ya roho yako kusalimika, nayo ni ilmu na imani. Kwa riziki si chakula peke yake. Wengi katika watu akili zao wamepeleka kuwa riziki ni kula. Yeye akikosa kula na kunywa ankosa riziki, aona hivyo. La, riziki ufahamu wake ni mpana kuliko vile mtu anavyofikiria. Hiyo nguo unaoivaa ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto ulionao ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hidayah ambayo Allah amekupa akakufanya Muislamu, hii pia ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa una mke mwema, wallahi ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa kwa hivyo wewe waweza kuwa tajiri, kwa mfano Allah amekupa hidayah, ukaifahamu sunna ya Mtume sallam, ukashikamana na sunna ya Mtume sallam, wewe ni tajiri mkubwa, Allah amekupa riziki kubwa. Lakini ukiwa watizama hivi, waangalia eti kanzu yangu iko vipi na kanzu ya yule iko vipi, labda gari yangu iko vipi, gari ya yule, ukafikiria riziki ni katika vile vitu ambavyo waviona peke yake. La, bali yaingia katika riziki mambo mengi sana, mengi. Ilmu ni riziki, ilmu ni riziki. Na ndio ukaona watu watafautiana katika swala la ilmu. Kuna wengine kama vile katika dunia mtu aweza kufanya kazi kwa muda mfupi, Allah akamfungulia katika dunia na riziki, sio? Juzi yule tulikuwa naye bwana, leo yuko huku. Naam, hakadha yarzuqu Allah subhanahu wa ta'ala man yasha. Hivi ndivyo Allah anavogawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa hakadha fil ilm. Allah subhanahu wa ta'ala wengine akawagawia nyingi, kama kwa mfano Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema razaqahu Allahu ilman. Katika umri alioishi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ile ilmu aliyoibeba wewe za kushika kichwa, huyu ameitoa wapi ilmu yote? Ilikuwaje? Alikuwa vipi? Na ndio hapo utaona hawa mudbirin min ar-rafidha na wengineo katika ahlul bid'ah ambao humzungumza vibaya sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, vipi ameishi miaka miwili na Mtume sallam na ilmu ile aliyokuwa nayo. Naam, hakadha alilm, yatokea hivi. Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia na kumpa katika riziki ya nini? Ya ilmu. Akahifadhi hadithi za Mtume sallam sawa sawa na akajishughulisha. Kwani alihifadhi hadithi ngapi sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu? Tuchukulie kwa mfano 5000 na sio sema 10,000. Ikiwa mtu amekaa tu kazi yake yeye kuhifadhi hadithi kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwani hawezi kufika hadithi hata 5000 6000 kwa miaka miwili? Yuafika tu vizuri sana. Kwa hili halishangazi, ni riziki Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Sasa hawa waitwa mahasidi, hata katika dunia pia wako. Kwa nini yule anacho, kwa nini mimi sina? Hakose asikie raha yeye. Fulani ankosa asikie raha. Akiona hakosi basi atatafuta njia nyingine. Mbona yule mamwacha, aenda kwa masulini. Nenda yule mamwacha bwana, mbona ushuru nalipa mimi peke yangu, yule labda pia hajalipa. Waona siku ya pili umesimamiwa na watu mujrimini wako pale kungoja. Fanya hivi, fanya inkuaje kwa. Na mtu enda vizuri tu. Nini? Kuna hasid kule. Kwa nini Allah mfungulie? Angalia, huwezi kumkatia riziki yake hata ukafanya nini. Ma yaftahillahu min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di. Ni Allah ndiye anayegawa, na ashasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ibn al-Ward i'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal. Zingatia, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Kwa wewe hasid humkosei yule unayemhusudu, wewe wataka kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye ndiye alifanya nini? Aliyegawa. Huu mgao unauona. Riziki si katika dunia peke yake, bali riziki yaingia katika mambo unayoyaona wewe ya nguo, ya mali na mengineo, na pia yaingia ndani yake hidaya, yaingia ndani yake ilmu, yaingia ndani yake mengi mengi kuliko vile unavyofikiria. Kwa ufungua macho utaona kuwa Allah amekuruzuku mengi sana, na umshukuru ili aweze kukuzidishia.
Juu ya zile fadhila alizokupa. La in shakartum la azidannakum. Kwa shukru ya kuhifadhia wewe neema, bali na ya kuzidishia wewe neema juu ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fajaa hadha ad-du'a al-'azim al-mashru' fi hadhihi al-jilsa. Kikao kifupi tu hiki, kifupi tu, jalsa baina sajdatain, si kirefu, lakini angalia imekuja hii dua adhimu ambayo umeambiwa uilete katika kikao baina sajdatain, jami'an li usuli as-sa'adati muhitan bi abwab al-khair, imekusanya misingi yote ya saada, bali kila khairi, kila mlango wa khairi umekusanywa katika hii dua. Mushtamilan ala subul al-falah fi ad-dunya wal akhirah, ndani yake imekusanya njia za kufaulu fi dunya wal akhirah. Fama a'dhamahu min du'ain wa ma ahsana ihatatihi wa jam'ihi, ni utukufu ulioje wa dua hii, na imekusanya uzuri iliyoje dua hii, mambo mengi sana ndani yake. Na hii hapa yaturudisha katika yale maneno ambayo mara nyingi sana huyatamka na kuyazungumza Sheikh Abdul Razzaq katika vitabu vyake, haswa hivi kuzungumzia adhkar na adhiya na wengineo katika wanaovioni, kuwa Muislamu bora ujikite katika dua alizokufundisha nani? Mtume sallam. Na hii dua pia mja aweza kuiomba nje ya swala. Yani hii kweli imewekwa katika aljalsa baina sajdatain, lakini haimaanishi kuwa huwezi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo haya hata nje ya swala. Kwa katika adhiya unazomuomba Allah subhanahu wa ta'ala uweza kusema Allahumma ighfirli warhamni wajburni wa'afini wahdini warzuqni, ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hii. Utakuta kuwa maneno machache lakini ndani yake amekusanya khaira dunya wal akhirah. Mimi nilikuwa nataka kusonga mbele hapa nizungumzie adhkar tashahud, lakini hizi kwa umuhimu wake na uzito wake si ya kwenda nao haraka haraka. Nafikiri itakuwa ndio iliyobakia dhikri ya mwisho takriban katika swala, kisha tuingie katika adhiya, nao ni at-tashahud, at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Insha Allah taala tutakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja nini maana yake tusema tahiyatu nini. Insha Allah tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja kwa makini, pamoja na kumswalia Mtume sallam. Na hii ndio itakuwa dhikri ya mwisho katika swala, kisha tuingie katika dua ulwarid ma baina tashahudi wa taslim, ad'iya zilizothubutu baina ya tashahud na taslim. Na hapa pia kumethubutu dua Mtume sallam ametufundisha. Kisha tuingie al-adhkaru ba'da salam, adhkar baada ya kutoa salamu pia Mtume sallam alizotu.